Karibu Tuzo Online.
Heri ya mwaka mpya 2024, na leo mnyama kaona awape wanyama zawadi ya mwaka mpya, akitambulisha usajili wake wa kwanza kabisa kwenye dirisha hili dogo ambalo limefunguliwa toka Disemba 15, na leo ndio anatambulishwa mchezaji wa kwanza ndani ya kikosi hicho cha Simba. Jana wananchi walimtambulisha aliyewahi kuwa mchezaji wa Simba Augustine Okrah, na walimtambulisha kwa namna ya kipekee, wenyewe wanasema kwa kimazingara, mazingaombwe, na mtaalamu Boom Shakaram. Mambo yakawa moto kweli kweli, lakini pia walikwishaanza kumtambulisha Shehan Ibrahim ambaye walimtambulisha mapema zaidi, naye ni kutoka Zanzibar. Sasa vilabu hivi vimekuwa na kama tabia hivi, wakienda Mapinduzi lazima wachomoe chuma kimoja kwenye michuano, kwenye timu za Zanzibar. Msimu uliopita klabu ya Simba iliondoka na Musa Mohamed Musa ambaye hajawa na wakati mzuri sana bwana mdogo yule toka ameenda ndani ya klabu ya Simba, lakini naye alisajiliwa kipindi hiki hiki baada ya klabu ya Simba kutoka kwenye michuano ya Mapinduzi. Lakini leo wamemtambulisha mwamba mwingine anaitwa Saleh Karabaka, naye ni kutoka katika klabu ya JKU. Huyu ni kiungo, wenyewe wanasema mwamba kwelikweli. Bado bwana mdogo sana kwa hivi sasa, ana umri wa miaka 23 na amepata mkataba wa kuitumikia klabu ya Simba kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo unaona umri wake na miaka ambayo amepewa miaka 3, bila shaka ni mtu ambao Simba wanatamani kuona wakimtumia kwa muda mrefu zaidi. Msimu huu Yanga wamembeba Shehan, Simba wamembeba Salehe. Nani ambaye atakuwa amelamba dume zaidi kutoka Zanzibar kwenye Mapinduzi? Lakini pia umeuonaje zawadi hiyo ambayo klabu ya Simba wao wamesema ni zawadi ya mwaka mpya kwa siku ya hii leo ya kumtambulisha